Alikuwa amevaa zile kanga za kujifunga mpaka huku juu, umeona. Kwa nilipofika pale nikawa kidogo kama na aibu kwa mbali, lakini ile ye mwenyewe hakujali kwa muda huo. Nikamsalimia, nikampa heshima yake kama mama, akaitikia, ila alichoniambia akaniambia kwamba naomba usiniite mama. Ilivuka ile kanga wakati anafunga mlango. Wakati amegeuka, ina maana mimi alikuwa amegeukia upande wa nyuma huku, kwa hiyo mimi nikawa namuona kwa nyuma. Umeona. Niliogopa sana na niliona sana aibu. Kwa hiyo nikawa nimeinama. Lakini kilichonishangaza, yule bi mkubwa hakuwa na hofu ya hicho chochote ambacho kilichotokea pale. Alichokifanya ni kunifata pale nilipokuwa.
Mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana wenzetu ama ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano, na tunafahamu kwamba mahusiano yamekuwa changamoto kubwa sana. Vipi bro?
Safi, inakuwaje?
Poa poa. Kwa mtazamaji wa FETY Media angependa kufahamu labda unafahamika kwa majina gani?
Naitwa Tony.
Okay, bwana Tony, umeweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa mzito sana, nami nikasema sio mbaya ushare na wafuatiliaji wangu hapo FETY Media wapate kufahamu ni kipi ambacho kimekusibu.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili kama leo, majira ya jioni saa 2. Nilikopo Masaki pale Al Mahar.
Siku.
Yeah, kwa sababu mi ni mwanamitindo. Kwa siku hiyo ya Jumapili nilikuwa nimeenda kwa ajili ya casting. Baada ya kumaliza nikawa nimetulia maeneo yale. Nikafanikiwa kukutana na dada mmoja hivi. Nikamfuata, nilimuomba namba, hivyo yani tulifanikiwa ku exchange namba. Baada hapo nilirudi nyumbani tukaanza kufanya mawasiliano. Wakati tunaendelea kufanya mawasiliano, mwisho wa siku tuliingia katika mahusiano. Umeona? Sasa
Ilichukua muda gani mpaka wewe ukaingia katika mahusiano pamoja na mdada?
ilichukua kama wiki kumuimbisha imbisha, si unajua tena wanawake wakishua hivyo yani. Ilinipa tabu, lakini namshukuru Mungu nilifanikiwa na nipo naye kwenye mahusiano mpaka sasa. Wakati yeye alipokuwa anajitahidi sana kuja nyumbani, siku moja aliniomba na mimi nifike nyumbani kwao. Sikuwa na nia ya kukataa kwa sababu tayari ni mtu wangu. Kwa kuna ile hali ya kuonyesha trust kwake. Ikabidi nimkubalie nifike kwake bila kuogopa ni nani yupo nyumbani kwao kati ya baba na mama, though nilishamuuliza before, ila aliniambia kwamba nifike hakuna tatizo. Nilifanikiwa, anakaa Tabata. Umeona, anakaa Tabata, nikafika mpaka kwao. Wakati nimefika nje alikuwepo ni mama, sifahamu lakini sikuweza kujua kama yule ni mama yake, ila alikuwepo ni mama. Alikuwa amekaa muda huo, alikuwa anafua, yeah, alikuwa anafua, yeah, kitu kama hicho. Alikuwa anafua. Wakati nimefika ndo nimekaribia na nyumbani pale, yule mama alitoka pale alipokuwa anakuja kunipokea, unajua ule upokeaji fulani hivi ambao yani hata wewe ukipokelewa unashangaa. Alafu ndo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza simfahamu.
Tunataka tufahamu ulipokelewaje na mama.
In short alikuja akanikumbatia sana, umeona, kama watu ambao tunafahamiana au tumeacha kuonana kwa muda mrefu sana. Umeona. Kitu kile kilinishangaza kwa sababu nilikuwa katika situation ambayo mimi mwenyewe sikuweza kuelewa kwa nini nimepokelewa namna ile. Na kwa muda huo sikufahamu kama yule ni mama yake. Kwa hiyo nilichukulia moja kwa moja pengine anaweza akawa dada yake, akawa mdogo wake, kitu kama hicho. Kulingana na umbile lake na jinsi tu alivyokuwa amevaa, kwa sababu mama kama mama anayejielewa hawezi kuvaa vile nilivyomkuta amevaa yeye.
Alikuwa amevaaje?
Alikuwa amevaa crazy jeans ambayo imebana, ndo zinaitwa sijui high waist zile, piga mpaka huku na hivyo yani. Kwa baada ya hapo ni tukaingia ndani, wakaandaa chakula nikala, baadaye nikaondoka. Zikapita kama siku kadhaa. Siku nyingine akanipigia simu akaniambia, bana Tony, mimi naumwa, siko vizuri, umeona. Nikamwambia Mercy mwenyewe Mercy.
Nani sasa, mama au mtoto?
Kwa muda huo sikuwa na mawasiliano na mama yake. Kwa hiyo Mercy akanipigia simu akaniambia, Tony, mimi naumwa, naomba uje unione nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ikabidi nitoke nyumbani kwa sababu mimi nakaa Mbezi. Ikabidi nitoke nyumbani niende mpaka Tabata kwao kwenda kumcheki, umeona. Nimefika pale nje, I mean, nimefika pale kwao nje nikakutana na bi mkubwa wake, alikuwa anafua.
Kwa mara nyingine.
Yes, nimemkuta tena alikuwa anafua. Umeona? Lakini mazingira ambayo nilimkuta nayo pale alikuwa sio mazingira rafiki, kwa sababu alikuwa amerelax, naweza nikasema amerelax. Mavazi alikuwa amevaa zile kanga za kujifunga mpaka huku juu. Umeona? Kwa nilipofika pale nikaa kidogo kama na aibu kwa mbali, lakini ile ye mwenyewe hakujali kwa muda huo. Nikamsalimia, nikampa heshima yake kama mama, akaitikia, ila alichoniambia akaniambia kwamba naomba usiniite mama. Ila wakati alipokuwa anafunga ule mlango, alichokifanya ni kwamba ile nguo aliyokuwa ameivaa ilishuka yote chini. Umeona? Hata kama ukiniita naomba uniite kwa sauti ya chini watu wasisikie. Nikapata shock kidogo, nikamuuliza kwa nini umeniambia hivyo? Akanambia hamna, basi tu. Umeona? Sikutaka kumind harakati hiyo tena kwake. Kwa hiyo nikabidi nimuulize kwamba Mercy yuko wapi, kwa sababu amenipigia simu ameniambia anaumwa. Umeona? Akaniambia Mercy hayupo. Nikamwambia unaniambiaje Mercy hayupo wakati nimetoka kuongea naye na akaniambia yuko nyumbani? Ni kitu ambacho mimi sitaki kukiamini kwako. Umeona? Akaniambia kweli anaumwa ila hayupo nyumbani, ametoka. Umeona? Nikamwambia basi sawa, hakuna shida, unaweza ukanielekeza ni wapi alipo nimfate kwa sababu anaumwa. Akaniambia ametoka, hata mimi mwenyewe hajaniambia anaenda. Nikamwambia basi naomba nimpigie. Akaniambia usijali, nenda kamsubiri ndani nakuja. Ngoja nikakusaidia kumtafuta. Umeona? Sikuwa na shaka naye, ikabidi sasa kiupole niingie ndani kwenda kumsubiria. Nikawa nimeingia ndani, nimekaa nikiwa na wazo kwamba bi mkubwa wake anatoka sasa kwenda kumtafuta Mercy alipo, kwa sababu alikuwa anaumwa. Kwa nimekaa in no minutes naona bi mkubwa wake anakuja. Umeona? Wakati amefika pale alifunga, ilikuwa ni sitting room, sio kwamba ni chumbani wala nini, ilikuwa ni sitting room. Kwa unajua unapoingia ndani lazima ufunge mlango. Kitendo kile hakijanishtusha, ila wakati alipokuwa anafunga ule mlango, alichokifanya ni kwamba ile nguo aliyokuwa ameivaa ilishuka yote chini. Umeona? Sasa
Sisi hatujajua kwamba ilishikeje hapo. Nataka tufafanulie.
I mean, ilivuka ile kanga wakati anafunga mlango. Wakati amegeuka, ina maana mimi alikuwa amegeukia upande wa nyuma huku, kwa hiyo mimi nikawa namuona kwa nyuma. Umeona? Niliogopa sana na niliona sana aibu. Kwa hiyo nikawa nimeinama. Lakini kilichonishangaza, yule bi mkubwa hakuwa na hofu ya hicho chochote ambacho kilichotokea pale. Alichokifanya ni kunifata pale nilipokuwa na kuanza kunikumbatia na kuleta yale maneno, yes, hivyo yani, umeona. Sasa kilichonishangaza mimi yule ni namchukulia mimi kama bi mkubwa kwa sababu mimi natoka na mtoto wake.
Na wakati huo amerudi, na maana kuja na mtoto wake alikuwa peke yake.
Hapana, alikuwa yuko peke yake. Kwa sababu muda huo aliniambia nimsubiri, haikupita sekunde nyingi nikamwona na yeye ameingia, aliniambia nimsubiri ndani, yeye anatoka kwenda kumtafuta Mercy. Sasa sikujua nini target yake hapo, ila baada ya mimi kukaa ndani no minutes akawa ameingia na kile kitendo ndo kikatokea. Nikajitahidi kujiforce, nikamtoa yule bi mkubwa pembeni, nikatoka nje, umeona. Nilipotoka nje nilienda kutulia sehemu na kumpigia simu Mercy, umeona. Nikampigia simu, uko wapi? Akanielekeza kwamba nipo kwa rafiki yangu. Nikaongea naye, akanielekeza mpaka alipo, nikafanikiwa kuonana naye, ila sikumwambia chochote kinachoendelea. Ila tangia siku hiyo mpaka leo muda huu ninavyoongea, yule bi mkubwa bado ananifuatilia na anatoa vitisho kwamba endapo nitamkataa ataenda kumwambia Mercy kwamba mimi nilitaka kumbaka siku ambayo yeye alikuwa Mercy hayupo, ameenda kwa rafiki yake, nikawa nimebaki naye ndani. Kwa sababu wakati tumerudi, bi mkubwa wake Mercy alinipigia simu akasema amemkuta bi mkubwa wake analia, ila hakumwambia shida ni nini. Na mimi sikuweza kumwambia chochote zaidi ya kumwambia kwamba sijakukuta nyumbani kwenu, na nilivyotoka hapo sikumkuta hata bi mkubwa, nikaondoka. Kwao ni hivyo, lakini yule bi mkubwa mpaka leo ananisumbua kinyama na anashindwa kuelewa nijitetee vipi, kwa sababu natoka na mtoto wake na hicho kitu anakifahamu. Kwao ni jambo ambalo linanishangaza na linaniumiza sana.
Pengine labda katika harakati za kwenda pale pamoja na mwanae, mwanae ashajitambulisha kwamba huyu ni mtu wangu au alikuwa kama tu marafiki? Unajua kwamba vijana wanaogopa sana kujitambulisha wazazi wao.
Hicho ni kweli, ila kwa pale Bi mkubwa wake alikuwa anakitambua kwamba mimi nipo na mahusiano na mtoto wake, kwa sababu alishamwambia ile siku ya kwanza ambayo mimi nilifika pale, alimuelezea kwamba mama huyu ndio mtarajiwa wangu, na bi mkubwa wake hakuonyesha reaction yoyote mbaya, ila alifurahi tu. Lakini tangia muda huo ndo mtu akawa ambaye ananisumbua na kuniletea vishawishi vingi sana. Kwa kinachoniumiza kwamba kwa nini anafanya vile na anajua mimi natoka na mtoto wake, na najiuliza sana nini siku mtoto wake akigundua kitu kama hicho, kwa sababu sio rahisi mtoto kuamini kwamba mama yake ndo ananisumbua mimi, ila ataamini kwamba mimi namtaka pia na mama, namtaka mama yake.
Okay, sisi hapa tunashukuru sana. Hiki kitu lazima tukifanyie kazi. Na je, siku ikitokea tumekuja kwa mara nyingine tena, au upo tayari tutoke hapa mpaka kwa bi mkubwa wake huyo nani, tupate kujua naye mawili matatu?